Dickson Job, hongereni kwa ushindi kwa mara nyingine tena mnachukua kombe la Azam Sports.
Asante sana.
Ulikuwa mchezo wa aina gani dhidi ya Azam FC?
Ulikuwa mchezo mgumu wenye challenge nyingi, kwa sababu pia ukiangalia ratiba yetu sisi ilikuwa inatubana kwa sababu wachezaji wengi tulikuwa tumechoka, lakini kikubwa kwamba huu ni mchezo wa mwisho, tukaona kwamba lazima tuache kila kitu tuweze kufanya kazi, kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuchukua ubingwa huu wa mwisho.
Kabla ya mchezo kulikuwa kuna pressure yoyote mnakuja kukutana na timu ambayo kama ilikuwa na muda mrefu kidogo kwenye maandalizi?
Pressure haikuwa kwa kiasi hicho kwa sababu ni Azam timu nzuri pia, lakini tunawafahamu kiundani. Kwa kikubwa tu ni walimu kupokea kile ambacho walitupa kukifanya katika mchezo huu na kuweza kukifanya kwa 100%, ndio maana tumefanya vizuri katika mchezo huu.
Leo vipi fainali dhidi ya Azam? Upinzani wao ni ule ambao Mayele aliuzungumza au nyinyi mmeonaje?
Upinzani ulikuwa mzuri tu, lakini kikubwa kwa sababu sisi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huu na tulikuwa tunalitaka kombe hili, ndio maana tumefanya vizuri.
Kama kapteni msaidizi kwa mara ya pili mnachukua kombe la Azam Sports, unajisikiaje na nini ulikuwa ukizungumza na wenzio kabla ya mchezo?
Ni furaha na pia ilikuwa katika mazungumzo kwamba lazima tupambane kuweza kulichukua kombe hili kwa sababu ni msimu wa pili tunachukua, lakini tunahitaji kuendelea kulitetea kila siku ambapo tukiwa tunapata nafasi ya kulitetea lazima tulitetee kwa 100%, na ndio maana kila mchezaji ameweza kujitoa kwa 100% kuweza kulichukua kombe hili.
Unaamini kwa msimu huu mmerudisha furaha kubwa iliyopitiliza kwa mashabiki wenu, kombe la ligi, ngao ya hisani, FA?
Ya, naamini kwa sababu kile tulichochukua msimu uliopita na msimu huu tumeweza kuchukua pia.
Kitu gani mlikuwa mkihamasishana baada ya kupata goli la kwanza?
Kikubwa kwanza lazima tulilinde goli letu tulilopata, lakini pia tuweze kufanya vizuri kuweza kuongeza magoli mengine.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Yanga ya msimu huu pengine ndio Yanga bora kuwahi kutokea. Wewe unazungumziaje? Upo ndani unatazama wachezaji wenzako wanachofanya na wewe pia unachokifanya uwanjani.
Naweza kukubaliana nao kwa sababu wao ndo waliona Yanga zilizopita na Yanga hii, lakini mimi pia naona kweli ni timu nzuri, ni timu ambayo ina kila aina ya mchezaji na ndio maana tunaweza kupata mafanikio.
Mnarejea sasa katika mapumziko, kama mchezaji binafsi tuambie nini unaenda kufanya ili kuendelea kuboresha au kutunza kile ambacho unacho kama mchezaji?
Kikubwa kama mchezaji, kwa sababu ni kipindi cha mapumziko, lazima nipumzike vizuri kwa sababu kuna mashindano ambayo yanakuja tena mbele ya msimu ujao, kwa hiyo lazima nipumzike, nirudishe energy ambayo nimeweza kuitumia katika msimu huu ili niweze kupata nguvu kwa ajili ya msimu unaokuja.
Mnaelekea kwenye tuzo usiku wa leo, pengine nini ambalo unaliona katika wachezaji ambao wote wapo katika vipengele tofauti tofauti?
Mi naona kila mchezaji alifanya vizuri na katika kila kipengele, naamini kwa wale wachezaji ambao wapo na mimi watafanya vizuri kwa sababu wameweza kufanya vizuri katika msimu huu.
Medali ipi natamani sana msimu huu?
Zote zina thamani.
Zile za CAF.
Zote, zote, zote.
Shukrani sana.
Asante sana.